Dalili kutokuwepo haimaanishi kwamba eti hauna changamoto yoyote ya uzazi. Ndio maana kuna wanawake ambao kipimo pekee yake alichowahi kufanya atakwambia ni ultrasound, na anakwambia hana changamoto yoyote. Anasahau kwamba utendaji kazi wa mfumo wa uzazi kuwa vipimo vinaweza kuwa kweli vipo sahihi, hususan hata hicho cha ultrasound, lakini bado kuna changamoto nyingine, hususan kama homoni hazipo vizuri, hususan kama mirija imeziba au kuna changamoto nyingine kwenye ule ukuta wa mji wa mimba. Lakini kwenye kupevuka kwa mayai ultrasound huwa haionyeshi moja kwa moja. Kwa hiyo ukijiaminisha tu kwamba umefanya kipimo cha ultrasound na kwamba kila kitu kipo vizuri, basi unajidanganya na kuna uwezekano mkubwa ukaendelea kusubiri kwa muda mrefu kwa kujiaminisha kwamba nimetafuta muda mrefu sijafanikiwa, nimejaribu kufuatilia sina shida yoyote. Na nina imani utakapoanza kufuatilia ile serious, ni kipimo kipi ufanye kulingana na uhitaji wako, basi utafanikiwa. Na nasema hivi kwa sababu nipo nawe katika safari ya kuitwa mama. Hata ile programu yetu huwa tunawafuatilia na bado wanafanikiwa tu. Hebu niambie, tangia unajaribu kutafuta ujauzito, umejaribu kufanya vipimo vipi, lakini bado imeendelea kuwa ni changamoto ya kufanikiwa?